Leo asubuhi nataka niongee kuhusu Roho Mtakatifu.
This morning, I want to speak about the Holy Spirit.
Mahubiri haya ninaamini yatakubariki.
This preaching, I believe it will bless you.
Wakristo wengi
Many Christians,
hawajui Roho Mtakatifu ni nani,
they don't know who the Holy Spirit is.
lakini Roho Mtakatifu ndiyo uhai wa kanisa.
But the Holy Spirit is the life of the church.
Bila Roho kanisa halipo.
Without the Spirit, there is no church.
Na kanisa la Mungu limezaliwa na Roho Mtakatifu.
And the church of God, it was birthed by the Holy Spirit.
Bwana atubariki sana.
May God bless us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atutie nguvu.
May God encourage us.
Bila Roho hakuna kanisa.
Without the Spirit, there is no church.
Bila Roho hakuna uhai.
Without the Spirit, there is no life.
Roho Mtakatifu ndiyo injini ya Mkristo.
The Holy Spirit is the engine of the Christian.
Kama umeokoka na hujajazwa na huna Roho Mtakatifu, wokovu wako hujakamilika.
If you are born again and you're not filled and you don't have the Holy Spirit, your salvation is not complete.
Yeye ndio kila kitu.
He is everything.
Yesu alimwambia Petro kwamba juu ya mwamba nitalijenga kanisa.
Jesus told Peter that on this rock I will build my church.
Lakini kabla kanisa halijazaliwa,
But before the birth of the church, the Holy Spirit was involved himself to birth the church.
Roho Mtakatifu alihusika yeye mwenyewe kulizaa kanisa lake. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Roho Mtakatifu ni nani?
Now, who's the Holy Spirit?
Najua katika Ukristo kuna makanisa hayaamini kujazwa.
I know in Christianity, there are churches that don't believe in being filled with the Holy Spirit.
Kuna makanisa hayaamini kunena kwa lugha.
There are churches that don't believe in speaking in tongues.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nataka nikuambie, kanisa lolote ambalo haliamini kujazwa na haliamini kunena kwa lugha liko nje ya ufalme wa Mungu.
But I want to tell you, any church that does not believe in being filled by the Holy Spirit and does not believe in speaking in tongues, it is outside the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu ni nani?
What's the Holy Spirit?
Ninaanzia hapo.
I'm going to start there.
Kanisa lolote ambalo haliamini kujazwa na haliamini kunena kwa lugha,
Any church that does not believe in being filled and does not believe in speaking in tongues,
hatuishi tu kuamini Roho Mtakatifu,
it doesn't stop in believing in the Holy Spirit.
hilo kanisa liko nje ya ufalme wa Mungu.
That church is outside the kingdom of God, and there is evidence.
Na ushahidi upo. Biblia ndio ushahidi.
Our Bible is the evidence.
This is our constitution.
Hii ni constitution yetu.
Hii ndio katiba ya Wakristo.
This is the constitution of the Christian.
Na ushahidi unaonyesha siku Roho Mtakatifu alishuka na kulizaa kanisa, watu walijazwa na watu walinena siku ya Pentecost, Jerusalem.
And there is evidence. The day the Holy Spirit came down and birthed the church, people were filled and people spoke in tongues. The day of the Pentecost in Jerusalem.
Kwa hiyo kanisa hili
So this church,
tunaamini Roho Mtakatifu.
we believe in the Holy Spirit.
Tunaamini Roho Mtakatifu.
We believe the Holy Spirit.
Tunaamini Roho Mtakatifu.
We believe Holy Spirit.
Na nitakwambia kwa nini tunaamini Roho Mtakatifu.
And I'll tell you why we believe in the Holy Spirit.
Na bila Roho wa Mungu hakuna kanisa.
Without the Spirit of God, there is no church.
Makanisa mengi
Many churches,
yamejaa watu,
they are filled with people.
lakini makanisa mengi hayaamini Roho.
But there are many churches that don't believe in the Holy Spirit.
Kanisa lolote ambalo haliamini Roho,
Any church that does not believe in the Spirit of God, it becomes just an institution.
hilo ni taasisi, inabaki kuwa taasisi. Kwa sababu kanisa ina pande mbili.
Because the church has two parts.
Kanisa ni roho na kanisa ni taasisi.
The church is a spirit, and church is also an institution.
Ndio maana kanisa linatoa misaada kwa masikini.
Because the church, it gives help to the poor.
Tunapeana nguo.
We give them clothes.
Tunasaidia wajane.
We help the widow.
Lakini kazi ya kwanza ya kanisa sio kuja kusaidia wajane.
But the first work of the church is not to help the widow.
Sio kuja kusaidia mayatima.
Not to help the orphans.
Kazi ya kwanza ya Yesu ilikuwa ni kuja kumwokoa kwanza mwanadamu,
The first work of Christ was first to come and bring salvation to man, to take him out of Satan, to bring them to God.
kumtoa kwa shetani, kumleta kwa Mungu. Kwa hiyo tukiwa hatuna roho,
So when we do not have the Spirit,
tutabaki kuwa taasisi ya kusaidia wajane na mayatima na maskini.
we become an institution just helping the orphans and the widows.
Lakini kile kilichosababisha kanisa kuzaliwa kitakuwa hakipo.
But But what caused the church to be birthed will be missing.
Hata ujenge hospitali 10, hata ujenge mashule 200,
Even if you build 10 churches, even if you build 200 schools,
hata tujenge kanisa la milioni 200,
even if we build a church of 200 million, if the church does not have the Spirit of God, tunapoteza muda wetu.
kama kanisa hatuna roho, we are wasting our time. Hallelujah.
Hallelujah.
Hard a little bit. It's hard. Hata tuwe na harambee leo, papa anaambia tuone milioni tujenge kanisa, tutapigiwa makofi, Yesu ni Bwana. Lakini hilo kanisa kama halina Roho Mtakatifu, we are wasting time. Kanisa ni Roho wa Bwana.
The church is the Spirit of God. Even if we have fundraising here for 100 million, but if we're missing the Holy Spirit, then we are wasting our time.
Lazima kwanza Roho ahusike.
First, the Spirit of God has to be involved.
Roho Mtakatifu ni nani?
Who's the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
Who's the Holy Spirit?
Ni nafsi kamili.
He is the soul.
Ni nafsi, yes.
He is the soul.
Na vyanzo vyake,
And the foundation of the Spirit, the source of the Holy Spirit, it's God.
the source, ni Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu,
So the Holy Spirit is God.
ni nafsi,
He's a soul.
na ndio maana Roho Mtakatifu anaweza akahuzunika.
That's why the Holy Spirit can be sad.
Ndio maana Yesu anasema amekuja kutusaidia.
That's why Jesus said he's come to help us.
Ndio maana Roho Mtakatifu anaongea ndani ya mtu.
That's why the Holy Spirit speaks in man.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ambayo vyanzo vyake ni uungu.
So Holy Spirit is a complete soul. And the source of the Spirit, it's God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sisi tunaamini katika utatu.
And we believe in the Trinity.
Oh, haleluya.
Amen.
Tunaamini katika utatu.
We believe in the Trinity.
Tunaamini kuna Roho, tunaamini kuna Mwana, na tunaamini kuna Mungu Baba.
We believe there is a Spirit, and we believe there is a Son, and we believe there is God the Father.
Ni Mungu mmoja aliyegawanyika katika nafsi tatu.
He is one God who's divided in three parts.
Na maandiko nitakuonyesha yako hapa.
And I'll show you in scriptures.
Na Yesu anasema enendeni ulimwenguni mkawabatize watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
And Jesus says that go into the world and baptize people in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
Kwa hiyo anayebatizwa akibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana bila Roho, ubatizo huo umekufa, haupo.
So the person getting baptized, if they are baptized in the name of the Father and the Son without the Spirit, then it's not complete baptism.
Haleluya.
Hallelujah.
Anayebatizwa akibatizwa kwa jina la Roho na la Baba bila Mwana, ubatizo huo haujakamilika.
So the person getting baptized, if they're baptized in the Spirit and the Father without the Son, then it's not complete baptism.
Kwa hiyo lazima ubatizo huu
So this baptism,
nafsi zote tatu zihusike, kwa jina la Baba na kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu.
all three parts have to be involved. In the name of the Father, in the name of the Son, and the Holy Spirit.
Alafu tunambatiza mtu katika maji, tunamtoa.
And that's when we baptize the person in deep water, and we take them out.
Maana yake nini?
What does it mean?
Kubatizwa baada ya kuokoka ni kitendo cha kwamba umekubali kufa na Yesu na kufufuka na Yesu.
To be baptized after being saved. It's the act that you've accepted to die with Christ and to rise up with Christ.
Umekubali kuwa chombo cha Bwana.
You've accepted to be a vessel God can use.
Ni ishara tu, ndio maana yake.
It's just a sign. That's what it means.
Kwa hiyo sisi tunaamini katika utatu kanisa hili.
We believe in the Trinity, this church.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Ukisoma kitabu cha Luka 3:21 mpaka 22,
If you read the book of Luke chapter 3 verse 21 to 22,
Yesu alipokuwa anabatizwa na Yohana Mbatizaji,
when Jesus was being baptized by John the Baptist,
baada ya kubatizwa, Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu akashuka
after being baptized, the Bible says the Holy Spirit came down.
na sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni.
And the voice came down saying, "This is my beloved Son whom I'm well pleased, so listen to him."
Kwa hiyo utaona tena pale
So you see again there, the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu, Yesu mwenyewe na Mungu Baba walihusika.
Jesus himself and God himself was involved.
Haleluya.
Hallelujah.
Walihusika.
They were involved.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kwa maandiko haya
In these scriptures,
ni dhahiri kabisa hakuna kanisa bila Roho.
So we can see that there is no church without the Spirit of God.
Na Wakristo wengi, naweza kusema asilimia 90, hawajui kabisa Roho Mtakatifu.
And I'll tell you about 90% of Christians do not know anything about the Holy Spirit.
Yesu kabla hajaanza kazi,
Before Jesus started his ministry, when he was baptized,
alipobatizwa, Biblia inasema alikwenda kukaa jangwani siku ngapi? 40. Alijazwa na Roho. Baada ya kujazwa na Roho, nguvu ya Roho ikampeleka Yesu jangwani, akajaribiwa na shetani kwa siku 40.
When Jesus was filled with the Holy Spirit, the Holy Spirit led him to the desert to fast and pray for 40 days.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo injini ya kanisa.
So the Holy Spirit is the engine of the church.
Waimbaji lazima wawe wamejazwa.
The praise The singers should be filled with the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Waimbaji, watumishi wanaofanya kazi kwenye madhabahu
All the servants who minister on the pulpit,
lazima watamani sana kujazwa na Roho Mtakatifu.
they must desire to be filled by the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana unaweza ukaona
That's why you can see
kuna baba mmoja kule Kongo anaitwa Alain Moloto. Mnamjua?
There is a man in Congo called Alain Moloto.
Alishafariki, anaitwa Alain Moloto. Alain Moloto, yule baba
Alain Moloto, he is already dead.
Alikuwa akishika microphone,
When he held the mic,
sio kwamba alikuwa na sauti ya ajabu,
it's not that he had a very unique voice, but when he starts singing,
lakini akianza kuimba, you can feel the presence of the Holy Spirit.
Unaweza kusikia nguvu ya Mungu.
Kama Doreti hapa akishika microphone,
Like our sister Dorette.
mapepo kwenye ulimwengu wa roho yanaanza kusambahana yenyewe kwa yenyewe.
All evil spirits starts scatter.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Wimbo wowote ambao hauna mafuta ya Roho utabaki tu kuwa wimbo wa kuburudisha mwili.
Any song that you sing without the Spirit of God, it just becomes an entertainment.
Na waimbaji wengi
And many musicians,
imebaki tu ni dance,
it's just remaining dancing.
Lakini nguvu ya Mungu ndani ya wimbo imepotea.
But the power of God in the song is not there anymore.
Kwa nini?
Why?
Waimbaji wengi hawana roho.
Many musicians do not have the Spirit of God in them.